Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu. Limekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu siri inayohusu vema ya familia yako. Popote pale ulipo, Mungu ni pamoja na baba yako. Mungu ni pamoja na mama yako. Mungu ni pamoja na watoto wako. Mungu ni pamoja na mume wako. Mungu ni pamoja na mke wako. Na si kwamba mume wako yeye ni Mungu, bali ni sehemu ya Mungu, ikiwa na maana aliyeumbwa na Mungu. Si kwamba mama yako, baba yako, mume wako, mke wako, watoto wako, kwamba huyo yeye ni Mungu, bali ni sehemu ya Mungu, ikiwa na maana aliyeumbwa au aliyefanyika na Mungu. Ndiyo maana hauwezi kumsema Mungu, kusema kuhusu Mungu pasipo kumsema baba yako, mama yako, mke wako, mume wako, watoto wako. Pia Mungu ni pamoja na walio wazazi wako, baba yako au mama yako, mtoto wako au mzazi wako, mume wako au mke wako. Na si kwamba yeye ni Mungu, bali ni sehemu ya Mungu aliyeumbwa na Mungu. Na ikiwa ni sehemu ya Mungu, basi huyo naye ni mmoja aliyefanyika kama Mungu, ni mmoja aliyefanyika sura ya Mungu. Na ndiyo maana usaidizi wa Mungu katika maisha yako umekuwa usiozoeleka. Ukasema, mimi nimeuzoea usaidizi wa Mungu. Kwa kuwa ili uonekane ni usaidizi ambao Mungu amekusaidia kweli kweli, ni lazima uone sio kawaida. Ni lazima ujue kwamba hapa ni Mungu amekusaidia, hapa ni Mungu mwenyewe amekusaidia. Na hiyo ndiyo sababu ya kuuweka usaidizi wake kwako katika muonekano mbalimbali, ili ukifanyiwa ujue ni Mungu amekufanyia, ili ukitendewa, ukisaidiwa popote pale ulipo, ujue moja kwa moja huyu ni Mungu. Akauweka usaidizi wake katika muonekano wa baba yako, katika kufanyika kwa baba yako. Na ndio maana baba yako anapokusaidia unafurahi, na kufurahi huko kunaonyesha kwamba moja kwa moja si kawaida, kwa kuwa ni Mungu amekusaidia. Ameweka usaidizi wake kwa kufanyika Mama yako, kwa kufanyika mume wako, kwa kufanyika mke wako, kwa kufanyika mtoto wako. Na ndio maana mtoto wako anapokusaidia, mtoto wako, mzazi wako, mama yako anapokusaidia na ukafurahi moja kwa moja, kufurahi huko ndio ule ni utofauti wa kuona kweli umesaidiwa, na huo utofauti ndio Mungu alivyokusaidia. Ile furaha ya utofauti huo ndio jinsi Mungu amekusaidia kwa kufanyika kwake baba yako kwenye kumtazama kwako, kwa kufanyika kwake mama yako kwa kumtazama kwako, kwa kufanyika kwake mke wako kwa kumtazama kwako, kwa kufanyika kwake mume wako, mtoto wako huyo, mzazi wako huyo, kwa jinsi hiyo, kwa kufanyika kwake. Na ndiyo maana Mungu amekuwa ni pamoja na baba yako, pamoja na mume wako, pamoja na mke wako, pamoja na wazazi wako, popote pale walipo. Lakini mzazi wako si Mungu, wala watoto wako si Mungu, wala mke wako au mume wako si Mungu, bali amefanyika usaidizi wa Mungu katika raha au furaha ya kukusaidia na wewe ukafurahi kwa kuona utofauti wa msaada wa kusaidika kwako, na ule utofauti ukaujua ni msaada huo, ndio usaidizi wa Mungu uliofanyika mume wako, uliofanyika mke wako, uliofanyika mzazi wako, baba yako, mama yako, mtoto wako. Na hiyo ndio jinsi Mungu anavyokusaidia na ukaujua usaidizi wake. Hivyo ndivyo Mungu anavyokusaidia na ukaujua usaidizi wake, kwamba ni Mungu kakusaidia. Mzazi wako akikusaidia nawe ukafurahi, ni Mungu amekusaidia, kwa kuwa Mungu ni pamoja na mzazi wako. Mtoto wako akikusaidia kwa uwepo wake wa kumtazama kwako, ni Mungu kakusaidia, kwa kuwa naye Mungu ni pamoja na mtoto wako, ni pamoja na baba yako, ni pamoja na mama yako, ni pamoja na ofisi yako, ni pamoja na huyo aliye mume wako huyo huyo, mke wako huyo huyo. Na kwa kuwa Mungu ni pamoja na baba yako, mama yako, mke wako, mume wako, mtoto wako, basi ndivyo vile vile anavyokusaidia Mungu Na ukajua ni Mungu amekusaidia. Ndivyo mzazi anavyokusaidia mtoto, mke, mume anavyokusaidia katika muonekano tofauti tofauti, na ukajua hapa ni baba, ni mke, ni mume, ni mtoto amekusaidia, na kuufanya usaidizi wa baba yako kwako usizoeleke, usaidizi wa mke wako kwako, usaidizi wa mume wako kwako, usaidizi wa mtoto wako kwako usizoeleke, kwa kuwa ameufanya katika njia mbalimbali ili unapokusaidia ufurahi na ukajua hapa ni mzazi amekusaidia, ni mume amekusaidia, ni mtoto amekusaidia. Na imekuwa kama vile ilivyo njia mbalimbali za Mungu kukusaidia, ndivyo ilivyo njia mbalimbali za mzazi wako kukusaidia, baba yako kukusaidia, mama yako kukusaidia, mtoto wako kukusaidia. Na bila shaka huwezi msema baba yako pasipo kumsema mama yako, ikimaanisha baba yako ni pamoja na mama yako, mtoto wako ni pamoja na mke wako, ni pamoja na mume wako, mume wako ni pamoja na mtoto wako, ni pamoja na baba yako, ni pamoja na mama yako, ni pamoja na huyo ulionaye hapo mbele ukimtazama akikufurahisha, ni pamoja na huyo uliye naye sasa hivi akikufurahisha. Lakini si kwamba huyo mke ni mume, bali ni sehemu ya mume. Si kwamba huyo mama ulionaye mbele yako ni baba yako, bali ni sehemu tu ya baba yako. Si kwamba mtoto uliye naye ni mume wako, bali ni sehemu tu ya mume wako. Si kwamba mke wako huyo ni mtoto wako, bali ni sehemu tu ya mtoto wako. Si kwamba mchungaji huyu niliye mbele yako ni mume wako, ni sehemu tu ya mume wako, ikiwa na maana aliyefanyika na mume wako kuwa mchungaji, kuwa pasta kwako. Si kwamba ni mke wako, bali ni sehemu ya aliyefanyika mchungaji, pasta na huyo mke wako, huyo mtoto wako, ikiwa na maana hii, akikufurahisha mtoto wako na ukafurahi, ni mume wako ametumia njia ya kukufurahisha na ukafurahi. Akikufurahisha mume wako chumbani kwako, akikufurahisha mtoto wako.
Mke wako, ni baba yako amekufurahisha, ni mume wako amekufurahisha, yaani amekusaidia. Ndiyo, anaweza mume wako ametoka nyumbani kwako pasipo chochote, lakini akatokea yoyote akaja kukupatia cha mahitaji ya nyumba hiyo. Ni baba yako, ni mtoto wako, ni huyo mama yako. Si kwamba ni mama yako amekupatia, bali ni mume wako amekupatia, ujue katika furaha ya usaidizi, na ukajua ni mume kakusaidia. Ndio maana hata neno hili linalokuja kwako hapo ulipo ni mzazi wako amekusaidia, ni mtoto wako kakusaidia, na kwa kufanya popote pale ulipo wewe umemsaidia mtoto wako, kwa mama yako, baba yako, mkwe wako, mtoto wako, kumfurahisha mume wako, kumfurahisha mke wako, kumfurahisha baba yako, kumfurahisha mama yako, kumfurahisha familia ulionayo nyumbani kwako. Na kwa kufanya hapo ulipo, ndiyo njia uliotumia kumfurahisha mtoto wako. Ili usaidizi ni lazima usizoeleke. Usaidizi ni ule ambao haujazoeleka, ili ujue kwamba hapo umesaidika, hapo umesaidika, na ukajua ni mume kakusaidia, ni mke kakusaidia, ni Mungu kakusaidia, kwa kuwa Mungu ni pamoja na mume wako, ni pamoja na mtoto wako, ni pamoja na kila huyo unayemtazama mbele yako. Pia mzazi wako ni pamoja na Mungu, ni pamoja na watoto wako. Wewe ulipo hapo ulipo ni pamoja na Mungu, ikimaanisha ni pamoja na yoyote aliye pamoja na familia yako, ni pamoja na yoyote aliye pamoja na aliye na familia yako, ikimaanisha kwamba ni wewe umeisaidia familia yako, umemsaidia mke wako, umemsaidia mume wako, umemsaidia mtoto wako, umemsaidia mzazi wako. Na ndiyo maana wewe umekuwa ndiye uliye vema au msaidizi unayefaa wa familia yako, baba yako, mtoto wako, mume wako, mke wako, hapo hapo ulipo. Ndiyo, hata huyo mume uliyehisi hakusaidii, kwa kuwa huyo mtoto wako Ndiye anakufurahisha. Huyo ndiye ambaye mume anakusaidia katika kutambulika usaidizi wa kuonekana kwake, kwa kuwa huyo mtoto uliye naye ni pamoja na mume wako, ikimaanisha si mume wako bali aliyefanyika mtoto na mume wako ili akusaidie. Na usaidizi huu uwe ni usaidizi aliyekusaidia mume wako, usaidizi aliyekusaidia mke wako, usaidizi aliyekusaidia mzazi wako, usaidizi aliyekusaidia huyo aliye wa familia yako. Kwa hiyo kucheka kwako ni mume wako kakuchekesha, kufurahi kwako ni mke wako kakufurahisha, kucheka kwako, kufurahi kwako popote pale ulipo ni mume wako, ni mke wako, ni baba yako, ni mama yako, ni mtoto wako kakufurahisha katika msaada wa kukusaidia ufurahi. Ndiyo naongea na wewe popote pale ulipo, na hiyo ndio jinsi unavyofikisha usaidizi wako kwa mke wako, kwa wazazi wako, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa mume wako, kwa mke wako. Kwa hiyo huyo uliye naye mbele yako na ukasema huyo ni bora kuliko mume wako, mke wako, mtoto wako, mzazi wako, huyo ndiye aliyefanyika na mzazi wako akusaidie, akufurahishe, akupatie raha. Huyo ofisini, fedha hizo ofisini, bosi huyo ofisini, mshahara huo, chochote hiyo, hekima hiyo, akili hiyo, uweza huo, chochote hicho kwa kufurahisha kwako ndicho kilichofanyika na mume wako, mke wako, mtoto wako, mzazi wako, baba yako, mama yako, kikufurahishe. Na huo ndio msaidizi, usaidizi pekee wa baba yako anaokupatia, familia yako iliyokupatia, ikimaanisha baba yako, mama yako, mtoto wako. Naongea na wewe popote pale ulipo, na huo ndio usaidizi ambao umeusaidia familia yako, unaisaidia familia yako. Na ndio maana hata hapa ninapoongea na wewe kuhusu jinsi baba yako anavyokusaidia, kumbuka mchungaji huyu, pasta huyu ni pamoja na baba yako, ikimaanisha ni baba yako amekusaidia, ni mama yako bado amekusaidia, ni mtoto wako bado amekusaidia, na kukufanya umefurahi hapo ulipo. Bado ni mke uliye naye amekusaidia, kwa kuwa amemfanya mchungaji, pasta huyu akusaidie kwa neno hili, ujue ndivyo jinsi anavyokusaidia kwa hiyo kazi iliyo mbele yako Ikakufurahisha. Wazifa huo, udaktari huo, uaskari huo unaokustarehesha, mke huyo, mume huyo, jirani huyo, huyo unayemtazama mbele yako na kukufurahisha, ni familia yako iliyokufurahisha, kwa kuwa hicho ni pamoja na familia yako, ikimaanisha kilichofanyika na familia yako kikusaidie. Kwani usaidizi, ili uwe usaidizi, ni lazima ujue umesaidiwa, na ndio maana ukafurahi, ukapata raha. Kwani usaidizi ni ule unakupatia raha, unayekupatia furaha, na huo ulio mbele yako ukakufurahisha, ukatabasamu, ukacheka, ukakutajirisha, ndio raha ya usaidizi uliopata. Na ndio maana umefungua ofisi kwa kuwa wapo wa kuwasaidia wa ofisi hiyo. Umefungua hospitali hiyo kwa kuwa wapo wagonjwa wako wa kuwasaidia. Umekuwa baba kwa kuwa yupo mke wako wa kumsaidia. Umekuwa hapo katika ofisi hiyo, katika jinsi unavyoonekana hivyo, kwa kuwa yupo wa kumsaidia. Basi ninakupa pumzisho la biashara yako katika hospitali hiyo. Ninakupatia wagonjwa wako. Nimekupatia leo hii wagonjwa wako wa idadi ya kutaka kwako kwenye ofisi hiyo. Nimekupatia leo hii wateja wako wa ofisi hiyo wa hitaji la furaha yako katika mikono yako. Nimekupatia muujiza wako wa fedha yako ya hitaji la kutaka kwako kwenye afya yako. Nimekupatia muujiza wa afya yako hapo ulipo. Nimekupatia fedha yako ya hitaji lako. Nimekupatia muujiza wa fedha yako, uponyaji wa ugonjwa wako. Nimekupatia afya yako katika familia yako. Pokea afya yako, pokea muujiza wako, pokea uponyaji wako, pokea wateja wako, pokea wagonjwa wako, pokea fedha yako, pokea utajiri wako. Nimekupatia utajiri wako kwa kuwa ni wa kwako. Pokea na uwe kwako popote pale ulipo. Nimekupatia pumzisho la hitaji la wanamke wako, wanamume wako, ubaba wako, umama wako, familia yako, popote pale ulipo, pokea hili pumzisho. Nimekupatia na lipo